Hivi karibuni kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana baina ya Coy Mzungu na Baba Levo. Ishu kubwa ikiwa ni biashara ya comedy. Coy anadai kuwa ishu ya Baba Levo imekuja kuwa kubwa baada ya Baba Levo naye kuingia kwenye biashara ya kuandaa matamasha, show za vichekesho, ambayo ni biashara ambayo Coy Mzungu ameeleweka amekuwa akiifanya kwa muda mrefu kupitia jukwaa lake la Cheka Tu. Sasa Coy Mzungu ameeleza kuwa Baba Levo anataka kumpoteza kibiashara kwa sababu kubwa na yeye kaingia kwenye biashara na anataka kuwatumia comedians ambao amewatengeneza Coy Mzungu. Hebu msikilize Coy Mzungu hiki anachokisema, lakini pia comment yako itakuwa ni ya muhimu sana.
Sasa kuwa na bifu inaweza ikawa sio pande zote mbili. Upande mmoja unaweza ukawa na bifu na mtu ambaye upande wa pili halitambui bifu lenyewe. Kwa mimi technically sina bifu na Baba Levo.
Wewe unahisi uko attack, yani kama unatakiwa?
Sina bifu na Baba Levo. Baba Levo ana bifu na industry ya comedy. Kwa sababu hata vitu anavyoviattack Baba Levo ana attack vitu vinavyohusu comedy. Well, here and there amekuwa ameniattack mimi directly, lakini siamini kama Baba Levo anaweza kawa na issue na mimi kwa sababu tulikuwa hatuingiliani kwenye jambo lolote kabla ya yeye kuanza kufanya comedy. Yani kabla ya yeye kuanza kuandaa matamasha ya comedy. Before that tulikuwa tuingiliani kwenye jambo lolote. Kwa hiyo sidhani kama kuna sehemu ambayo tumewahi kukwazana kutokana na utafutaji. Unajua si vijana tunavyotafuta. Yawezekana kuna sehemu ulimuingilia mtu kwenye issue zake bila wewe kufahamu. Kwa mimi sifahamu kama mimi na yeye kuna sehemu tulishaingiliana, lakini baada ya kuanza kufanya matamasha ya comedy kumetokea na mvutano kwa sababu kuna vitu anahisi yeye anaviamini yeye vinastahili kufanyika anavyowaza yeye, na kuna vitu naona mimi si sawa kufanyika jinsi industry inavyotaka.
Sasa maoni ya wadau yamekuwa mengi sana, mvutano uliopo baina ya Coy Mzungu na Baba Levo, huku wengine wakivuka mipaka wakisema kwamba huenda pengine chanzo cha ugomvi huo ni mwanamke, lakini pia wengine wakisema kwamba Baba Levo anaongea hoja zake kisanii, lakini Coy Mzungu hoja zake anazipangilia kibiashara. Kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, kuna huyu jamaa anaitwa The Swag Comrade, yeye alimsifia Coy akisema kwamba Coy ana akili sana, anaongelea uchumi ni real sense na ya kitabu. Alivyojibu Baba Levo kajibu kisanii sana, lakini sio kiuchumi na biashara haipo hivyo. Huyo ndo akaamua kuzungumza hivyo kutokana na mvutano uliopo baina ya Baba Levo na Coy Mzungu. Concern ya Baba Levo ni issue ya Coy kuandaa shows ambazo zinafanyika baa. Wachekeshaji wanaenda kuchekesha baa. Baba Levo hicho kitu hakitaki, anaona kama ni kujishusha brand kwa wasanii wa comedy. Hebu nione kwenye comment yako hapo chini, maoni yako ni yapi kwa mvutano huu ambao unaendelea baina ya Coy Mzungu na Baba Levo. Lakini wengine wakivuka mipaka wakisema watu hawa huenda sio comedy tu, ila kuna sababu za nyuma ya pazia ambazo zinawafanya waweze kuvutana mashati. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.